Na wafanyabiashara wa mafuta katika vituo wamekwisha kununua mafuta kwa bei inayotumika sasa. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zisizo za kifedha zinazochukuliwa na serikali ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, tumezingatia maoni na ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge ya kuruhusu watu wenye uwezo wa kuleta mafuta kwa bei nafuu kufanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri, kengele ya pili imeshagonga. Kwa hivyo ili uweze kumalizia haya maelezo yako na kuongeza dakika 7 umalizie.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Wizara imekamilisha taratibu kwa ajili ya jambo hilo na mipango hii ikileta matokeo yanayotarajiwa, bei za mafuta zinaweza kuanza kupungua zaidi kuanzia mwezi Agosti 2022. Pia serikali tayari imekamilisha utaratibu wa kuanzisha mfuko wa kuhimili bei za mafuta, yani Fuel Prices Stabilization Fund. Tatu, tumekamilisha utaratibu wa kuanzisha hifadhi ya mafuta ya kimkakati, yani National Strategic Petroleum Reserve, na marekebisho ya kanuni kwa ajili hiyo yamekwisha fanyika. Jambo hili litatuwezesha kupata unafuu wa bei za mafuta siku zijazo katika vipindi kama hivi. Lakini pia tumekamilisha utaratibu wa kuwa na kituo cha mafuta Petroleum Hub, na ndani ya mwezi huu serikali itakamilisha makubaliano ya kujenga maghala makubwa ya kuhifadhi mafuta kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi kulingana na uhitaji. Mheshimiwa Spika, tano, tayari tumeshaanzisha upokeaji wa mafuta katika ghala moja, single receiving terminal, kupitia maghala ya TIPER ili kupunguza na kuondoa gharama za meli kusubiri na kuchukua muda mrefu, hivyo kuongeza bei za mafuta. Hatua hii inaendana na kuyafanya maghala haya kuwa custom bonded warehouses ili kushamirisha biashara ya mafuta yanayokuja nchini na yaenda kwenye nchi nyingine. Pia tunaiongezea uwezo TPDC ili iweze kufanya biashara ya mafuta, ambapo mara ya mwisho ilifanya shughuli hiyo miaka 20 iliyopita. Na mwisho, tunaimarisha utendaji na weledi wa taasisi za serikali zinazoshughulika na biashara ya mafuta ikiwemo EWURA na wakala wa uagizaji wa pamoja wa mafuta. Mheshimiwa Spika, hatua hizi zitafafanuliwa kwa kirefu na waheshimiwa wabunge watapata fursa ya kutoa maoni na ushauri wao katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati wiki 3 zijazo. Mheshimiwa Spika, bunge lako litakuwa limebaini changamoto ya foleni na vurugu katika vituo vya mafuta katika nchi nyingine kutokana na uhaba wa mafuta, pamoja na changamoto ya bei, jambo ambalo sio letu peke yetu. Usimamizi wa sekta ya mafuta hapa nchini, hasa katika kipindi hiki kigumu, umekuwa wa utulivu na wa umakini. Hii sio kwa sababu ya ajali, bali ni kwa jitihada za makusudi za serikali kwa ushirikiano wa sekta binafsi. Bei za mafuta kupanda ni janga, lakini hatari kubwa zaidi hata kwa usalama wa nchi ni pale mafuta yanapokosekana. Sisi kama nchi hatujafikia huko kwa sababu ya jitihada za serikali. Leo tunavyozungumza, tunayo pamoja na sheria yetu kututaka tuwe na mafuta ya siku 15 za ziada, ndio kanuni. Lakini leo tunavyozungumza tunayo diesel ya kutosheleza, tunayo petroli ya kutosheleza siku 34, tunayo diesel ya kutosheleza siku 27, mafuta taa siku 81 na mafuta ya ndege siku 26. Zipo nchi ambazo zina diesel ya siku 4, ya siku 6, ya siku 7. Sisi tunayo ya siku 26. Hii sio ajali, ni usimamizi makini wa sekta. Mheshimiwa Spika, serikali inawapongeza wadau wa mafuta nchini hasa kupitia vyama vyao vya TAOMAC na TAPSOA kwa uelewa na ushirikiano wao na uvumilivu katika kipindi hiki. Pia naipongeza na kuishukuru sana Kamati ya Bunge ya Nishati na Madini kwa ushauri mzuri ambao imekuwa inautoa kwa wizara katika usimamizi wa sekta. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana wewe binafsi kwanza kwa mashauriano na uongozi wako kwenye jambo hili la usimamizi wa sekta, lakini pia kwa wewe kutoa fursa kwa bunge kuchukua nafasi yake katika kusimamia na kuishauri serikali kwa jambo hili muhimu. Kipekee nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake na ujasiri wake wa kuchukua hatua ambazo tumezieleza hapo awali.
Ni dhahiri kabisa kwamba yeye binafsi, serikali yake na chama anachokiongoza wanaojali wananchi na wanatoa majawabu kwa mahitaji yao. Binafsi namshukuru kwa kunipa miongozo na kunitia moyo na kunihimiza uvumilivu. Namwahidi Mheshimiwa Rais na kuahidi Watanzania kwamba tutaendelea kusimamia sekta hii kwa uweledi na uadilifu mkubwa. Namshukuru Mheshimiwa Makamu Rais kwa kunipa maelekezo mbalimbali na kwa wakati wote kuulizia mwenendo wa bei za mafuta na hatua tunazochukua. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usimamizi na maelekezo yake. Namshukuru Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa ushiriki wake kwenye swala hili. Namshukuru sana ndugu yangu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa ushirikiano wake wa karibu wakati wote kwenye kushughulikia jambo hili. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawashukuru sana na kuwapongeza waheshimiwa wabunge kwa kusimama kidete kuwatetea wananchi wanaowakilisha na kwa dhamira yao ya dhati kuona kwamba sekta hii inasimamiwa kwa vizuri, inaendeshwa vizuri na nafuu ya bei inapatikana kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni zetu, kauli ya waziri haijadiliwi, lakini imejieleza hapo kwa kirefu sana, na kama bunge lilivyokuwa limeshalijadili jambo hili na kuielekeza serikali cha kufanya, basi serikali imefanya kwa sehemu yake. Na katika maelezo ya Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba bunge tulitaraji taarifa ambayo ingekuja ingekuwa inahusu pengine ni yale mambo tu ya muda mfupi, lakini nichukue fursa hii kuipongeza sana sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutueleza wabunge siku ya leo ndani ya muda huu mfupi na hatua mbalimbali za hapo baadaye zitakazochukuliwa. Kwa hiyo napongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa kulisimamia jambo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu na waziri mwenye sekta na mawaziri wote ambao wamehusika kuhakikisha tunafika hapa tulipo. Waheshimiwa wabunge, nadhani nyinyi wote ni mashahidi. Jambo hili Mheshimiwa Rais tunavyomtaja hapa ni kwa sababu sote tunao ushahidi kwamba jana alikuwa na kikao mpaka usiku kuhakikisha leo bunge linapewa taarifa kama ambavyo tulikuwa tumeiambia serikali kwamba tunahitaji taarifa hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa na yeye mwenyewe rais akiwa anaongoza vikao vya kuhakikisha tunafika hapa. Sasa kwa mujibu wa haya maelezo yaliyotoka waheshimiwa wabunge, na sisi ni kazi yetu, kwa sababu ndio tuliosikia hapa kwa niaba ya wananchi, kufafanua sasa haya tuliyoyasikia hapa kwa wananchi, kwamba ule unafuu ambao wabunge tuliujadili hapa kwa kirefu utaanza mwezi wa 6 siku ya bei mpya zitakapotangazwa. Fedha hii kiasi cha bilioni 100 ambacho serikali itaingiza kama ruzuku, basi tutaanza kuona nafuu wakati huo, ili maelezo yakae vizuri kwa wananchi. Kwa hiyo pamoja na pongezi hizo, ni kazi yetu sasa wabunge, kwa sababu serikali imeshachukua hatua na sisi tuendelee kuchukua hatua. Lakini jambo lingine kuhusu ile, kwa sababu bajeti ya nishati bado haijapita hapa na hotuba yao bado. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tuendelee kujielimisha ili itakapokuja hotuba hiyo wakati wake hapa, basi tuendelee kuboresha ushauri ule ambao tuliutoa kwa haraka, tuanze kutafuta sasa na taarifa za ziada, ili wakati wa kushauri hasa katika hizi hatua mbalimbali za muda mrefu tuwe na mambo ya kuipa serikali ili iende kuyafanyia kazi, kwa sababu ninyi ni mashahidi yale tunayoyasema serikali inayafanyia kazi. Kwa hiyo nimalize kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano mkubwa anaotupa Bunge, kwa sababu Sana. Waheshimiwa Bunge, nasema hivyo kwa sababu ninyi ni mashahidi. Nchi zingine huwa ni mpaka zivutane namna hii ndio hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo tunapopata ushirikiano katika mambo yale tunayoyaamua hapa ndani, lazima tutambue kwamba serikali iko tayari kushirikiana nasi katika yale mambo tunayoyasema na kuyaamua kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunawashukuru mawaziri wote, kila mtu aliyehusika kwa sehemu yake, na kipekee kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu kama kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Waheshimiwa wabunge, wageni wameendelea kuingia hapa. Naona leo Mheshimiwa Mkenda amejaza bunge kabisa, kwa hiyo nimpongeze na yeye kwa kujaza bunge. Kuna wageni wengine wameingia hapa, hawa nalazimika kuwatangaza kwa sababu kuna watu huko nje wanajiita maprofesa, lakini sasa ndio hivyo tena. Hawa ni maprofesa wa kisomo jamani. Profesa Costa Mahalo. Hawa ni maprofesa wa kisomo na maandiko. Profesa Chambi Chachage, karibu sana. Tunao Esther Mgogo, Dr. Aikande Kwayu. Huyu naye ni daktari wa kisomo, maana sasa hivi inabidi tuwe tunatofautisha kidogo. Alexander Kimario. Aya, Sinyo Swai, Priva Shayo, Tipris Kamando, Naisetas Kanje, Temi Isdori ambaye anatoka bodi ya michezo Rombo. Haya, nadhani ni hawa. Alafu yupo mgeni wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Naye Profesa Kitila Mkumbo jamani ni profesa wa kisomo. Inabidi tuwe tunaweka hizo taarifa za ziada. Na yeye ana mgeni wake hapa Dr. Richard Shukia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu naye ni daktari wa kisomo. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo tutaendelea na ratiba iliyo mbele yetu, lakini sasa ataendelea na ratiba Mheshimiwa Naibu Spika.
Katibu.
Hoja za serikali kwamba bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Gambo, kaa chini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na muda, naomba hotuba yangu yote iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge Hansard kama ilivyowasilishwa. Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa ndani ya Bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii.
Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya Bunge, kuna wizara muhimu. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa ndani ya Bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii iliyochambua makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 na fungu 18 la Tume ya Taifa ya UNESCO, naomba kutoa hoja kwamba sasa Bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 na fungu 18 kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Aidha, naliomba Bunge lako tukufu likubali kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kusimamia sekta ya elimu, sayansi na teknolojia. Nawashukuru pia Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango na hayati Irene Alex Ndyamkama aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa. Natoa pole kwa ndugu jamaa na Watanzania wote kwa kuondokewa na wapendwa wetu, na kwa namna ya pekee natoa pole kwa Mheshimiwa Anna Richard Lupembe mbunge kwa kufiwa na mtoto wake.
Naungana na familia, ndugu, jamaa na marafiki kumwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru kwa namna ya pekee. Nimshukuru kwa namna ya pekee mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya huduma na maendeleo ya jamii Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo mbunge, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Alois John Kamamba mbunge na wajumbe wote wa kamati kwa kuchambua na kuishauri wizara kuhusu mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2022-2023. Kamati ni makini sana na imekuwa ikitoa maoni na ushauri wenye lengo la kuhakikisha tunaendelea kuboresha elimu na kuendeleza sayansi na teknolojia kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuwapongeza wabunge waliochaguliwa hivi karibuni kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni Mheshimiwa Emmanuel Lekshon Shangai mbunge wa jimbo la Ngorongoro na Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani mbunge wa jimbo la Ushetu. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru sana mtangulizi wangu Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako mbunge na katibu mkuu aliyestaafu kwa heshima zote Dr. Leonard Akwilapo kwa kazi nzuri walizofanya katika wizara. Wameacha wizara pazuri na wameturahisishia kazi zetu sana. Nampongeza sana Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako kwa kuteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana mke wangu Beatrice, watoto na familia kwa upana wake wote, ikiwa ni pamoja na mama mzazi Sekunda kwa upendo na ukaribu wao ambao wamekuwa wakinipa na kunijaza nguvu na ari ya kuchapa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi, naomba sasa nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 na fungu 18 kwa mwaka wa fedha 2021-2022 na mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021-2022 Bunge lako tukufu liliidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 1 519 bilioni 316 milioni 801 elfu kwa ajili ya fungu 46 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo shilingi 480 bilioni 474 milioni 878 elfu zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 38 bilioni 841 923 elfu zilikuwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo bajeti ya maendeleo inajumuisha ongezeko la fedha za utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Aidha, kupitia tume ya UNESCO, yani fungu 18, bunge liliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 2 679 elfu na 73 679 milioni na 73 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo yanajumuisha shilingi bilioni 1 146 milioni 780 elfu za mishahara na shilingi bilioni 1 532 milioni 293 elfu za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022 wizara kupitia fungu 46 ilitarajia kukusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 540 943 milioni na 8495.63, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 8 680 milioni 999 elfu zilipangwa kukusanywa na idara na vitengo na shilingi bilioni 532 262 milioni na 13,495.63 zilipangwa kukusanywa na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2022 wizara imekusanya shilingi bilioni 415 796 milioni 161 776.80 sawa na asilimia 77 ya makadirio, ambapo shilingi bilioni 7 622 milioni 836 elfu 164 zimekusanywa na idara na vitengo na shilingi bilioni 408 172 milioni 325 elfu 612.80 zimekusanywa na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2022 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 396 962 milioni 728 elfu 624.62 kwa ajili ya matumizi ya kawaida kupitia fungu 46 ambazo ni sawa na asilimia 83 ya bajeti. Aidha, kupitia tume ya UNESCO fungu 18 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 1 723 milioni na 3100 83.30 sawa na asilimia 76 ya bajeti yote. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo, hadi kufikia Aprili 2022 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 994 711 milioni 772 676.29 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambazo ni sawa na asilimia 96 ya bajeti iliyotengwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 684 470 232 470 milioni 282 276.01 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 310 241 milioni 540 400.29 ni fedha za nje. Aidha, kiasi cha fedha za nje kinajumuisha shilingi bilioni 64 297 milioni 963 elfu na 57.
Hebu subiri kidogo. Na hotuba hii ya bajeti ya wizara zote zinatakiwa wajumbe wa bunge mzion ili muweze kueleza wananchi wenu. Asikiwa kila mtu anazungumza kwa sauti kubwa. Niwaombe tuzingatie maelekezo ya kiti. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara katika mwaka wa fedha 2021/2022 kwa kuzingatia vipaumbele vyake. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 19 mpaka 69 katika kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo ili kufikia azma, serikali imeandaa miongozo mbalimbali huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi wa elimu msingi kwa lengo la kuimarisha mahudhurio ya wanafunzi na kuboresha ujifunzaji. Aidha, inaendelea kukamilisha miongozo mingine ikiwemo mwongozo wa viwango na uendeshaji wa elimu ya awali, National Operational Guidelines and Minimum Standards for Pre-Primary Education, pamoja na kiongozi cha utekelezaji wa mwongozo huo, mwongozo wa uanzishaji, usimamizi na uendeshaji wa vituo shikizi vya shule na mwongozo wa utoaji wa elimu ya kujitegemea katika shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha utoaji wa elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi, serikali imeboresha utekelezaji wa miongozo ifuatayo: mwongozo wa utekelezaji wa programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala, mwongozo wa kutoa huduma kwa wanafunzi katika programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala na mwongozo wa uwezeshaji katika programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Utekelezaji wa miongozo hiyo umewezesha kuwarejesha shuleni wasichana 3333 ikilinganishwa na lengo la kurejesha wasichana 3000 walioacha shule kwa sababu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha elimu msingi inatolewa kwa usawa na kuzingatia malezi bora na usalama kwa mtoto shuleni, serikali imetekeleza yafuatayo: inaendelea na ukamilishaji wa mwongozo wa programu ya shule salama. Vilevile inaendelea kutekeleza mkakati wa kuongeza udahili wa wasichana katika shule za sekondari. Pili, imechapa na kusambaza miongozo ya kutoa ushauri, nasaha na unasihi, nakala 44,400 ambayo itasaidia walimu kutoa huduma ya ushauri na unasihi kwa wanafunzi, na imetoa mafunzo kuhusu huduma malezi, unasihi na ulinzi wa mtoto shuleni kwa walimu 243 wa shule za msingi na sekondari kutoka katika maeneo ambayo yalikuwa hayajafikiwa na mafunzo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji katika elimu kwa lengo la kuongeza fursa za utoaji wa elimu bora nchini. Mafanikio ya uwekezaji katika elimu ni kama ifuatavyo. Moja, 511, sekondari 196 na chuo cha ualimu kimoja kisicho cha serikali. Na pili, kuwezesha ujenzi wa shule mpya 175 ambapo ujenzi wa shule 33 umekamilika na ujenzi wa shule 143 za sekondari upo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Aidha, imewezesha ujenzi wa madarasa 3283, mabweni 112, ofisi 10, matundu ya vyoo 8096, usimikaji wa vifaa vya kunawia mikono na ununuzi wa matenki ya kuhifadhia maji safi katika shule 235. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha usimamizi na uendelezaji wa elimu msingi nchini, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imewezesha ununuzi wa magari 187 kwa ajili ya maafisa elimu msingi katika halmashauri 184 na magari matatu kwa ajili ya baraza la mitihani. Aidha, imeendelea na taratibu za ununuzi wa magari 185 kwa ajili ya maafisa elimu sekondari nchini.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa vitabu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari kwa lengo la kuimarisha uwiano wa kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Serikali imeendelea pia kuimarisha huduma za maktaba nchini kwa lengo la kuhamasisha ari ya Watanzania kupenda kujisomea na kuelimika. Katika kufikia azma hiyo, imefanya ukaguzi na kutoa ushauri wa usimamizi na uendeshaji wa maktaba 13 zikiwemo maktaba ya mikoa ya Singida, Mwanza, Kilimanjaro, Arusha, Tanga, Dodoma, Ruvuma, Mbeya, Kagera, Morogoro na Iringa, pamoja na maktaba ya wilaya ya Mbulu na maktaba ya kijiji cha Mbwera iliyopo wilaya ya Hai. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa elimu ya msingi na sekondari nchini kwa lengo la kuongeza ufanisi katika ufundishaji na ujifunzaji. Katika kufikia azma hiyo, serikali imetekeleza yafuatayo. Moja, imeandaa mfumo wa kielektroniki wenye moduli, miongozo na vitabu mbalimbali vya kufundishia na kujifunzia kwa njia ya mtandao utakaotumika kutoa elimu endelevu kwa walimu kazini, na imeboresha maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kuongeza uwezo wa kubeba maudhui katika miundo mbalimbali na kuongeza baadhi ya vitabu ambavyo havikuwepo. Maktaba hiyo inapatikana bure kwa anwani https://ol.tie.go.tz ambayo imerahisisha upatikanaji wa vitabu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kusimamia upimaji na tathmini ya wanafunzi wa elimu msingi, sekondari na vyuo vya ualimu hapa nchini. Serikali imeendelea kukusanya maoni kuhusu mitaala inayotumika katika ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari, ualimu kutoka kwa wadau wa elimu, ambapo hadi sasa jumla ya wadau 103,210,000 wametoa maoni. Wadau walioshiriki katika kutoa maoni ni pamoja na waheshimiwa taasisi binafsi, wataalamu mbalimbali wa elimu na wananchi kwa ujumla. Aidha, maoni hayo yamekusanywa Tanzania bara na visiwani na yatazingatiwa wakati wa uandaaji wa mitaala mipya itakayowajengea wanafunzi ujuzi na maarifa yanayoendana na mahitaji ya jamii katika nchi. Serikali imeendelea kuongeza fursa za elimu ya ualimu kwa udahili wa jumla ya wanafunzi 19,314 kwa ngazi ya astashahada na stashahada, ambapo vyuo vya ualimu vya serikali vilidahili wanafunzi 19,178 na visivyo vya serikali vimedahili wanafunzi 136. Aidha, serikali imeendelea kuimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika vyuo vya ualimu kwa kujenga upya vyuo vitatu ambavyo ni Sumbawanga, Dakawa na Mhonda. Vile vile imeendelea na ujenzi wa chuo kipya cha ualimu Ngorongoro kitakachokuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi 400. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha utendaji wa kazi kwa wakufunzi kwa kutoa mafunzo kuhusu ufundishaji na ujifunzaji wa somo la hisabati, sayansi na tehama kwa wakufunzi 355. Aidha, imetoa mafunzo kuhusu uzalishaji na uendeshaji wa vituo vya walimu kwa walimu wawezeshaji 30,490 wakiwemo walimu wa elimu ya awali na msingi 26,657, walimu wa elimu maalum 1882 na wawezeshaji wa MEMKWA 1951. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha uendelezaji wa elimu msingi na sekondari nchini unafanyika kwa kuzingatia usawa, serikali imeendelea kuimarisha utoaji wa elimu jumuishi kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, imeandaa mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi wa mwaka 2021-2022 hadi 2025-2026 pamoja na kuzalisha nakala kwa maandishi ya kawaida, maandishi nukta nundu na maandishi yaliyokuzwa kwa ajili ya wanafunzi wasiona na wenye uoni hafifu, na imenunua viti mwendo 365 na vishikwambi 285 kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa viungo na viziwi walioko katika shule za msingi na sekondari. Aidha, imenunua na kusambaza vifaa vya kielimu na saidizi 413 vikiwemo bajaji, kompyuta mpakato, vishikwambi, emboza machine na vifaa vya usikivu kwa ajili ya wanafunzi wasiona, viziwi na wenye ulemavu na viongozi na viungo katika ngazi ya elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha elimu ya michezo na mafunzo ya scout katika shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu kwa kutoa mafunzo kuhusu namna bora ya uendeshaji wa scout na namna ya kukabiliana na majanga kwa walimu walezi wa scout 100,000 katika mikoa ya Mwanza, Dodoma, Manyara, Kigoma, Geita, Mara, Simiyu, Shinyanga, Tabora, Katavi na Singida. Aidha, imeendesha mashindano ya michezo na sanaa katika vyuo vya ualimu. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali imeendelea kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini kwa lengo la kuongeza idadi ya wahitimu katika ngazi hizo. Katika kufikia azma hiyo, yafuatayo yametekelezwa. Imedahili wanafunzi 266,236 katika ngazi ya astashahada ya awali, astashahada na stashahada katika fani za sayansi na teknolojia shirikishi, afya na sayansi shirikishi, biashara, utalii na mipango. Pili, imedahili wanafunzi 90,712 kati ya lengo la wanafunzi 142,150 katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi ambapo wanafunzi 428 ni wenye mahitaji maalum. Aidha, imedahili wanafunzi 15,037 katika vyuo 55 vya maendeleo ya wananchi. Tatu, imeanza ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma DTC chenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1500 katika awamu ya kwanza. Nne, imeendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Kagera. Na tano, imeendelea na ujenzi wa mabweni mawili katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1536 ambapo ujenzi umefikia 30%. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kufanya mapitio ya mitaala na miongozo ya elimu ya ufundi na mafunzo stadi kwa lengo la kuhakikisha mafunzo yanatolewa katika ngazi hiyo yanaendana na mipango ya nchi na mahitaji ya soko la ajira. Katika kufikia azma hiyo, serikali kupitia Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi imehakiki mitaala 51 kati ya 150 iliyoandaliwa na vyuo vya elimu ya ufundi na kutoa mafunzo ya namna ya upimaji na ufundishaji wa mitaala inayozingatia umahiri kwa wanafunzi 653. Aidha, imeandaa na kuhuisha mitaala 27 ya fani mbalimbali katika sekta tano ambazo ni umeme, magari, mitambo, kilimo na ukarimu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini inatolewa kwa vitendo kwa lengo la kukuza na kuendeleza ujuzi na umahiri. Serikali imeendelea kuboresha utendaji kwa kujenga uwezo wa rasilimali watu katika taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini, kuwawezesha watumishi 31 kuhudhuria mafunzo katika ngazi ya stashahada, shahada ya kwanza na umahiri. Vilevile imetoa mafunzo kwa watumishi 1177 wa elimu ya ufundi katika mafunzo ya ufundi stadi kulingana na maeneo ya ubobezi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha elimu ya juu inatolewa nchini inazingatia sheria na kanuni, miongozo na taratibu na inaendana na mipango ya nchi, soko la ajira na la kikanda na kimataifa, serikali imetekeleza yafuatayo. Imewezesha tathmini ya mitaala 72 iliyowasilishwa na vyuo vikuu nchini na kutoa ithibati kwa mitaala 31. Imekagua na kutambua taasisi 7 za nje zilizowasilisha maombi ya kuanza kupeleka wanafunzi vyuo vya nje ya nchi. Aidha, imefanya ufuatiliaji katika taasisi 14 zinazopeleka wanafunzi kusoma nje ya nchi na imefanya ukaguzi katika vyuo vikuu 30 kwa lengo la kuhakiki ubora wa utoaji wa elimu ya juu. Vile vile imetathmini na kutambua tuzo 2111 kati ya tuzo 2531 zilizowasilishwa ambazo zilitolewa na vyuo vya elimu ya juu nchi za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa umma unapata taarifa kuhusu utekelezaji wa majukumu ya taasisi za elimu ya juu, serikali imefanya maonyesho ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, ambapo jumla ya taasisi 74 za ndani ya nchi zilishiriki na wadau 55,000 walihudhuria. Maonyesho hayo yalitoa fursa kwa wananchi kufahamu kazi mbalimbali zinazofanywa na taasisi za vyuo vikuu. Serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na mataifa mengine katika uendelezaji wa elimu ya juu nchini kwa lengo la kuhakikisha wataalamu wetu wanapata uzoefu na ujuzi wenye kuendana na mahitaji ya kikanda na kimataifa. Katika kufikia azma hiyo, serikali imehuisha hati za makubaliano baina ya Tanzania na nchi rafiki ambazo ni Msumbiji, Algeria, Morocco, Zimbabwe, Poland, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Jumuiya ya Madola. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha utoaji wa elimu na mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini, serikali imeendelea kutekeleza yafuatayo. Imewezesha upanuzi wa maabara ya viumbe hai katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa ambapo ujenzi umefikia 80%. Imeanza ujenzi wa maabara kuu ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo itatumika kwa ajili ya utafiti na kutoa huduma za kupima sampuli za viwandani. Imekamilisha ujenzi wa kituo cha umahiri cha Afrika Mashariki na cha magonjwa ya moyo na mishipa ya damu cha Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kampasi ya Mloganzila. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia taasisi ya elimu ya juu imeendelea kutoa huduma za ushauri wa kitaalamu katika kazi za ujenzi na ukarabati wa majengo mbalimbali kama ifuatavyo. Imetoa ushauri wa kitaalamu kuhusu ujenzi wa nyumba za Bunge eneo la Kilimani, Dodoma, majengo ya mchapishaji mkuu wa serikali, Kituo cha Taifa cha Kukabiliana na Maafa Dodoma, majengo ya ofisi ya Waziri Mkuu Ofisi ya Maji na Wizara ya Nishati, na pia imetoa ushauri wa kitaalamu kuhusu ukarabati wa majengo ya balozi za Tanzania katika nchi za DRC, Rwanda, Oman, Saudi Arabia, Msumbiji, Malawi, Burundi na Marekani na chuo cha ualimu Ndala na Mpwapwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali katika kupambana na athari za ugonjwa wa Uviko 19 kupitia sekta ya elimu iliidhinisha afua tatu muhimu za kukabiliana na athari hizo kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Katika utekelezaji wa mpango huu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitekeleza maeneo matatu ambayo ni kuboresha utoaji wa elimu maalum, kuongeza fursa na ubora wa elimu ya ualimu na elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali imeendelea kuimarisha uwezo wa watumishi kusimamia, kuratibu na kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu nchini kwa kutekeleza yafuatayo. Imetoa za Tanzania bara kwa leo watumishi ISO certification na sayansi, teknolojia na ubunifu nchini, kuhudhuria masomo ya muda mfupi na muda mrefu katika watumishi 31 139 mafunzo ya muda mrefu. Serikali imeendelea kuhakikisha kuwa kazi za ubunifu na matokeo ya tafiti yanatambuliwa kitaifa na kimataifa na kuendelezwa ili kuongeza kasi ya matumizi yake katika kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi. Katika kufikia azma hiyo, serikali imewezesha bunifu 26 kuingia sokoni kati ya bunifu 200 zilizoendelezwa na serikali.